Ndio maana nasema sio wenye bahati ndio washinda, sio wenye hekima ndio wanaoshinda, sio wenye nguvu ndio wanaofanikiwa, bali ni wakati. Wakati unaweza ukakupatia. Unaweza ukafa hata kama una nguvu, unaweza ukafa hata kama unawe tajiri. Ndio maana kuna wengine wamesafiri kwenda China, wengine wamesafiri kwenda Ulaya, lakini wamerudi majira. Kwa nini wamerudi majira? Ni wakati. Wakati ulikuwa wa kuondoka. Kama ulikuwa ni wakati wa kuondoka, hata kama una mabilioni yamejaa maroho, una pesa zimejaa ndani, una benki ya kwako, wakati ukiwa umefika, wenyewe unakuondoa, wenyewe unakuondoa. Haijalishi unataka au hutaki, ikiwa kwenye maisha yako kuna vitu vimekuja kwenye maisha yako haukuviomba, huu ni wakati wa kwako. Kila kilicho chema kutoka kwa Bwana, kila kilicho chema kutoka kwa Bwana, ninasema kitanyanyuka sasa, ikaanza safari sasa, ikaanza safari sasa, popote kilipo, maana huu ni wakati wa kurudi, huu ni wakati wa kurudisha, huu ni wakati wa kusimama kwenye nafasi za kwetu, na Bwana anakwenda kuonekana, na Bwana anakwenda kusimama. Ninasema Bwana asimame juu ya maisha yako, asimame juu ya kazi yako, asimame juu ya ndoa yako, asimame juu ya familia yako, akathibitishe maneno haya, maana amesema wakati ni sasa, masaa ya wokovu ni sasa. Huu ni wakati wa kwako, ukatoka, ukatoke kwenye hiyo laana unatoka, kwenye huo ugonjwa unatoka, kwenye huo umasikini unatoka, kwenye hiyo mikosi unatoka. Chochote ulicho ambacho hujakipata leo kinakwenda kutokea. Kama wakati unaleta vitu ambavyo havikuwepo, vikatokee kwako, vikatokee kwako, vikatokee kwako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wakati una nguvu. Ndio maana nasema nikatafuta, nikaangalia. Ndio maana nimewahi kukwambia kama mwenye nguvu ndio matajiri, makuli wote wangekuwa matajiri, wabeba mizigo wote wangekuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanyanyua vyuma vizito wangekuwa matajiri. Lakini kwa nini? Kumbe ni wakati ndio unaotoa. Kama ni wakati ndio unaotoa, hakikisha unakaa kwenye huo wakati. Yeye anayemiliki wakati. Na ndio maana walipomwambia Yesu, siku moja watu hao hauwezi kuwaponya siku ya Sabato, akasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Martha aliposema najua atafufuka siku ya mwisho, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio wakati wa kufufuka. Kwa hiyo nikifika mimi ndio wakati umefika. Inawezekana umekaa kwenye shida kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa kwenye tatizo kwa muda mrefu. Yesu anasema yeye ndiye huo ufufuo. Kwa hiyo akifika kwako, chochote kilichokuwa kimekufa kinanyanyuka. Bwana aingie ndani yako katika jina la Yesu. Bwana aingie kazini kwako katika jina la Yesu. Bwana aingie kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Bwana aingie kwa watoto wako katika jina la Yesu. Akifika unakuwa wakati wa mafanikio. Akikaa kwako ni wakati wa kufanikiwa, ni wakati wa kushinda. Usisubiri wakati mwingine wa kushinda. Wakati wa kushinda ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufanikiwa ndio huu. Hakuna wakati mwingine utakaopata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anapokuhamisha anakuleta kwenye wakati sahihi. Kwenye wakati sahihi ndio na majibu yako. Na ndio maana Mungu kabla ya kufanya vitu vyote hakumuumba mwanadamu. Alimuumba mwanadamu baada ya kufanya vitu vyote vikawepo atakavyovitumia. Ndio ulikuwa wakati wa kumwandaa mwanadamu ili akifika afurahie kazi za mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msiwahi kujiuliza kwa nini haufurahii unapofika kwenye umri fulani, unapofika kwenye maeneo fulani, kwa nini haufurahii? Wakati Mungu alifanya vitu vyote ndipo akamuumba mtu. Aliumba mtu. Kwa hiyo kila mtu unayemuona anatembea ana baraka za kwake, ana mafanikio ya kwake, ila kwa kuwa amepishanishwa na wakati, anaishi kwenye wakati wa adui. Ukiishi kwenye wakati wa adui, shetani hana kitu. Shetani hana cha kwake mpaka aibe. Ndio maana maandiko yanasema shetani yeye ni mwizi, ni muuaji, ni mnyang'anyi. Akiua mtu ndo anaweza kuchukua, akimkosesha mtu ndo anaweza akachukua. Hawezi kuchukua kama kipo kwenye mkono wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yeye ni mnyang'anyi, anasubiri wakati wa uharibifu, anasubiri wakati wa mabaya. Ule wakati wa mabaya ndio anaotumia shetani kupata anachotakiwa kupata. Na ndio maana anatafuta namna ya kukukosanisha na Mungu.
Utakapokosana na Mungu, huo ndio wakati wake wa yeye kufanikiwa. Huo ndio wakati wake wa yeye kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikia shetani, kokote uliko, uliko nipishanisha na wakati wa kwangu, nina wakati wa kwangu, ninaufuata. Ninaufuata huko huko uliko. Huko huko uliko. Nataka wakati wangu. Nataka wakati wa kwangu. Nataka wakati wa kwangu. Sitaishi tena kwenye wakati wa kwako uliojaa maasi, uliojaa magonjwa, uliojaa umaskini. Maana kwa Mungu wangu hakuna magonjwa, hakuna umaskini, hakuna laana.